Shalom, shalom. Popote pale ulipo na unaponisikiliza leo, nataka tujifunze kitu ambacho kitatusaidia na juu ya mbinu za kujifunza kusamehe. Leo tunataka tujifunze how to learn on how to forgive, kwa sababu bila kusamehe duniani hapa hauwezi ukapata matokeo ya kimungu kwenye maisha yako. Kusoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 14 mpaka 15, maandiko yanasema kwamba tusipowasamehe wao makosa yao, na sisi Baba wa mbinguni hatotusamehe na sisi makosa yetu. Lakini pia usiposamehe, ina maana unakuwa umembeba mtu moyoni, na unapombeba mtu moyoni, ina maana anayeumia, anayeteseka, anayehangaika, anayesumbuka ni wewe uliyembeba mtu ndani ya moyo wako. Safari yako ya maisha unahitaji ujue kwamba unapokuwa umebeba kitu kisicho cha kimungu ndani yako, kile kitu kinatengeneza matatizo makubwa. Sasa ili ujifunze kusamehe, haya mambo ni ya msingi 7 uyazingatie. Cha kwanza, lazima ujue kwamba kusamehe sio kwamba ni kusahau au ni kufanya excuse au kufanya mbadala wa maumivu au changamoto au mateso uliyofanyiwa. Unaweza uwe ulifanyiwa mateso, maumivu, changamoto ambayo mpaka leo haijawahi kukuachia, na mtu aliyekukosea hakukuomba msamaha. Sasa si kwa sababu alikuumiza basi usimsamehe, hapana. Wewe msamehe kwa ajili ya kutengeneza maisha yako kuwa ya thamani. Wewe msamehe ili kwamba usizidi kuumia, kuteseka na kuhangaika. Kwa hiyo kusamehe sio kusema kwamba haukuumia. Unaweza uwe uliumia, lakini lazima ujifunze kusamehe tu na kuachilia. Lakini kitu cha pili, ukusamehe ni ishara mojawapo ya utii kwa Mungu. Kusamehe ni kumtii Mungu. Kutosamehe ni kukataa kumtii Mungu. Narudia tena, kumsamehe mtu ni kumtii Mungu. Kwa sababu gani? Mungu anaposema usamehe, yeye anajua uliumia, anajua uliteseka, anajua ulipitia changamoto au unapitia changamoto bado ya kiafya, kimwili, kihisia, kiakili na kimaamuzi. Lakini sasa kusamehe ni nini? Kusamehe ina maana ni kuwa tayari kumtii Mungu na kusikiliza sauti yake kuliko ile sauti ya hisia zako. Lakini kitu cha tatu, kumsamehe mtu ni kuomba neema na rehema kutoka kwa Mungu, kwa sababu hakuna rehema utakayoipata kwa Mungu kama haujasamehe. Ndio maana maandiko yanasema heri wanao rehemu, maana hao watarehemiwa. Ina maana yule anayesamehe, yule anayerehemu watu wengine, na yeye huyo ndo atakayerehemiwa, lakini pia huyo huyo ndo atapata neema ya kusamehewa. Lakini kitu cha nne, lazima ujue kwamba kusamehe siyo hisia, bali kusamehe ni safari. Kusamehe siyo hisia, bali kusamehe ni safari. Ni safari inayohitaji kujitoa, ni safari inayohitaji kutokata tamaa, ni safari inayohitaji ujue kweli ili ndo ikuweke huru. Kusamehe ni ile hali ya kusema kwamba hata kama huyu mtu fulani ameniumiza hivi, hata kama jambo fulani baya hili limetokea, lakini haliwezi likaendelea kuwa sehemu ya maisha yangu. Unapojua siri hiyo, basi hautoteseka tena. Lakini pia lazima ujue kusamehe ni kumwamini Mungu na kuamini ukweli, kutoleta hisia zako kuanza kukupelekesha, kuleta hisia zako kukutesa, bali ni safari ya uaminifu kwa Mungu. Ni safari ya kumwamini Mungu kwamba haya hata kama yametokea, hata kama leo umesamehe, Mungu atakuinua na kukuponya na kukusaidia bila kujali umepitia nini. Lakini kitu cha sita ni kutofautisha msamaha na uaminifu. Nikiwa na maana gani? Si kila uliyemsamehe lazima umwamini. Hicho kitu lazima ukijue. Si kila uliyemsamehe lazima umwamini. Watu wengi duniani wanahisi unapomsamehe mtu sasa unaweza kushirikiana naye, sasa unaweza kumweka karibu. Lakini Yesu si kila mtu alikuwa anamweka karibu. Si kusema alikuwa hajawasamehe. Mafarisayo alikuwa amewasamehe, watu baadhi alikuwa amewasamehe, lakini Yesu akawaambia wanafunzi wake kwamba kuweni makini na chachu ya Mafarisayo. Wale watu si wa kuweka karibu zaidi, kwa sababu wamevalia ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni chui. Kuna watu leo umewasamehe, si kusema wamebadilika. Ni kweli umewasamehe, ni kweli umewaachilia, lakini si kusema wamebadilika. Muda wote unapowaweka karibu tena, watakuumiza tena na tena. Kwa unachohitaji ni kujifunza kuweka mipaka, kuachilia, kusamehe. Kwa hiyo kumsamehe mtu ni kitu kimoja, kumwamini mtu ni kitu kingine. Kumwamini mwanadamu ni kosa. Ndio maana Mungu amesemaje? Tumwamini yeye peke yake, kwa sababu yeye ndiye huwa habadiliki. Lakini wanadamu leo wanacheka, kesho anaweza kulia. Leo anakwambia anakupenda, kesho anaweza ageuke ni adui mkubwa. Leo mpo kwenye mahusiano aidha ya mapenzi au mahusiano ya ndugu, lakini unashangaa baada ya muda kidogo huyo huyo rafiki anakuwa rafiki wa adui yako, au yeye anakuwa adui yako. Sasa lazima tujifunze kuishi kwa hekima na akili hapa duniani, tukimpendeza Mungu na kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Lakini kitu cha saba na cha mwisho, tafuta hekima, lakini pia tafuta ushauri. Unaweza upate ushauri kutoka kwa pasta, unaweza upate ushauri kutoka kwa rafiki ambaye unamwamini, ili kusudi ujifunze kupata hekima itakayoweza kukusaidia, kukuinua, kukufanikisha na kukuondoa kwenye hali ya kila siku kuwa ni mtu mwenye majuto. Maana kutosamehe ni majuto, kutosamehe ni maumivu, kutosamehe ni mateso ya moyo ambayo usipokuwa makini kila wakati utakuwa ni mahanga, na wakati Mungu ameshakuponya na kukusaidia. Mungu akupe neema ya kusamehe, kuachilia na kutohesabu mabaya ya watu, bali ujifunze kushinda wema, kushinda ubaya kwa wema, kama kitabu cha Warumi 12 mstari wa 14 na kuendelea unavyosema kwamba adui akiwa na njaa mpe chakula, akiwa na kiu mpe maji ya kunywa, maana kufanya hivyo ni kama kumkokea makaa ya moto kwenye kichwani mwake. Lakini pia Mungu anasema tujifunze kushinda ubaya kwa wema. I love you. God bless you. Kuna vitabu juu ya msamaha, kuna vitabu juu ya hatima ya Mungu, kuna vitabu juu ya maono ya kimungu, kuna vitabu juu ya mahusiano na namna ya kuponya mahusiano ya kimapenzi, lakini pia kuna vitabu namna ya kufanikiwa na kuwa nyota na maarufu sana hapa duniani. Watu wengi ambao wamefata, wameingia kwenye kozi zetu nazowafundisha, wamefuatilia, wanafuatilia mafundisho. Leo nyota zao zimeng'ara, leo maisha yao si ya kawaida. Leo wametambua kweli, nayo kweli imeweka huru. Unapojua umeitwa kufanya nini duniani, hautopoteza muda kwa kufanya vitu visivyokuhusu. Leo nakufundisha haya yakusaidie, lakini pia usiache kufuatilia mafundisho yetu ili Mungu azidi kuinua kwa viwango vya kimataifa. I love you. God bless you in Jesus mighty name. Shalom.